Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Na baada ya marhala ya takfini almayit, sasa tunaelekea marhala ya tatu, nayo ni marhala ya salatu ala almayit, ni sala ya kumsalia mayit. Sala ya maiti ni sala ambayo imeshamili takbira nne kama ambavyo ameelekeza alayhi salatu wassalam. Na hizi takbira, kila takbira ina jambo lake ambalo linatakikana kufanyika. Lakini kabla sijaelezea hizo takbira, imam akiwa anaelekea kumsalia mayit, maiti wa kiume atasimama upande wa kichwani kwake, lakini kadhalika kama ni wa kike atasimama upande wa katikati na kueleza au kusimamia swala ya mayit. Takbira kama ambavyo nimeashiria ni takbira nne. Takbira ya kwanza tukra surat al-Fatiha. Takbira ya kwanza baada ya kutolewa itasomwa suratul Fatiha. Wa takbira thania, na takbira ya pili itakunu salata ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni kumsalia Mtume Muhammad kwa salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Lakini kadhalika takbira ya tatu, takbira itakuwa ni maalum kwa dua ala almayit, kumwombea dua mayit inakuwa ni khasata kwake yeye, katika zile ambazo marwiyat zilizokuja zipokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbitu, Allahumma rzuqhu ahlan khairan min ahli, na mfano wake zile ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika tutahitimisha na takbira ya nne, na takbira hii itakuwa imeshamil duau ala almayit wa duau almuslimin, tutaombea mayit, lakini kadhalika tutaombea na Waislamu ikiwa ni ndugu zake mayit na Waislamu wengine kwa ujumla, al-ahya minhum wal amwat, walio hai na wale ambao tayari wameshatangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika hii takbira, takbira ya kwanza tu ndio takbira ambayo tutanyanyua mikono kama ambavyo ipo katika swala ya Idi, japo kuna kauli ambazo zimezungumzwa, lakini kauli ambayo ni rajihi ni takbira ya kwanza ndio tutanyanyua mikono kama ambavyo tunafanya katika salatul Eid. Ama zingine tutatoa tu sauti ya takbira pasina kunyanyua mikono. Tuelekee katika swala hii. Ataanza imam kwa kutoa takbira na kunyanyua mikono yake. Allahu akbar. Baada ya kutoa takbira hii watasoma suratul Fatiha kwa kuanza na ta'awidhi minashaitani rajim, lakini kadhalika albasmala na suratul Fatiha yenyewe alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Na baada ya hapo watatoa takbira nyingine. Imamu atatoa takbira ya pili. Allahu akbar. Takbira hii ya pili kama tulivyoashiria mwanzo, hatutonyanyua mikono kama ambavyo yamekuja mafundisho kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndani ya takbira hii baada ya hapo tutamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa salatu Ibrahimi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad mpaka mwisho. Na baada ya hapo tutatoa takbira ya tatu.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Takbira ya tatu itakuwa ni maalum kwa dua ya mayit, Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbitu, na mfano wake zile ambazo ni maruia ni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo tutatoa takbira ya nne.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Takbira ya nne tutamwombea mayit, lakini kadhalika tutaombea na wale ndugu wa mayit, akribai, lakini kadhalika na Waislamu kwa ujumla. Baada ya kuombea dua yoyote ile ambayo mtu ataikhtar ya kumwombea au ya kuombea na hao wa ndugu zake na Waislamu kwa ujumla. Baada ya hapo tutatoa salamu. Assalamu alaykum.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Mpaka hapa ndugu mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa ukitufuatilia katika kipindi chetu hiki cha salatu ala mayit au ahkamu janaiz, toka mwanzo kuanza kumwosha mayit na mpaka kufikia hatua ya mwisho ya kumsalia. Endelea kutufuatilia kuweza kupata vitu vingi na faida kimkim ambayo yatakunufaisha katika dini yako na yatakufanya kuwa karibu mbele ya Mola wako tabaraka wa taala. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum.
Al Haqq TV.
Fuata njia ya sawa.